Kama nilivyotambulishwa, naitwa Pastor Moses Marambo. Nipo hapa kuwakilisha wachungaji makanisa ya CPCT, lakini kwa bahati Mungu amenipa neema ya kuwa mlezi wa umoja wa waimbaji wa nyimbo za Injili Morogoro. Na baadhi yao wako hapa, wengine tumekutana kwenye matukio tofauti tofauti. Nichukue nafasi hii tena kumshukuru sana Bwana Allen pamoja na Oprah Media. Jambo hili ni jema sana na ni jambo ambalo linaleta hamasa kwa waimbaji wengi. Kama ambavyo umesema, waimbaji Morogoro ni kama hawasikiki. Mimi nilipokuwa nimeingia Morogoro kihuduma, nimeziona huduma zao na ni kubwa kubwa sana. Lakini nje ya hapo unakuja ukuta kwamba mtu huyu hasikiki nje ya Morogoro, lakini uwezo ambao anafanya ni mkubwa. Kwa hili jambo ni zuri na Mungu ana njia za kuwalipa. Mwanadamu mara nyingi anakuwa anakosoa, yaani jambo ni zuri lakini analikosoa tu, na hata kama umejitoa kwa moyo anasema hapana, huyu ana maslahi yake binafsi. Lakini najua katika hili Mungu ataonekana kwenu akiwabariki zaidi. Kwa hiyo nawapongeza sana, na Mungu atasimama akiwafanikisha katika kila hatua. Sio mhubiri ili aweze kufanikiwa, mchungaji ili aweze kufanikiwa, kazi ya injili ili iweze kufanikiwa inamhitaji mwimbaji. Yaani mwimbaji asiposimama na kukaa kwenye hicho kipawa akafanya huduma ya uimbaji, basi hatutafika mbali. Kwa hiyo tuna wajibu pia kama wachungaji kutambua karama na vipawa hivi ambavyo wanavyo waimbaji kwenye kwaya na kwenye mtu binafsi, kwa sababu inaweza ikaleta mapinduzi makubwa. Tunasema mziki ni chombo kinachoenda kwa kasi sana kwenye fikra ya mwanadamu. Yaani mwanadamu akisikia mziki, hata mtoto mdogo, mtoto mdogo tu akisikia mziki anatikisha kichwa hapo, kanaanza kucheza, hata akajui kwamba vinaimbwa nini, lakini kanacheza. Na hata sisi hapa tukisikia mziki, tusicheze kwa kurusha mikono, lakini huku kwenye fikra huku unacheza, yani unacheza. Kwa hiyo mziki unakwenda kwa kasi sana kwenye fahamu za mwanadamu, na unaweza ukaibadilisha jamii au pia ukaipotosha jamii.
Mwimbaji ni miongoni mwa kamati ya maandalizi ya tuzo za Morogoro Gospel Music Award chini ya Oprah Media. Tulipokea wazo hili kutoka kwa mkurugenzi wetu mkuu na tukalifanya vizuri sana tukiongozwa na chini ya uongozi wa Fikiri kuhakikisha kwamba tunachagua the best, kitu ambacho hata ukimwambia mtu asearch wimbo wa mwanamuziki fulani kwenye tuzo, anasema kweli alideserve kushinda hiyo tuzo. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, tulikuwa tuna vigezo ambavyo tumevifuata na vimetuongoza. Niwahakikishie kwamba wote nyinyi ni wazuri, ila katika ushindani lazima apatikane mshindi. Atakayeshinda asiinuke mabega kusema mimi ni bora zaidi ya mwingine, lakini wote nyinyi ni wazuri. Inawezekana hii umekosa, mwakani utapata. Kiangalia kuhusiana na uwazi wa kura, tunasema kwamba atapata ushindi yule anayestahili kushinda, na kura ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi kweli. Nimekuwa na kazi kubwa, ni miongoni mwa ambao nafanya countdown ya kura zote. Nimekuwa na kazi kubwa sana, kura ziko zaidi ya 4,000 mpaka sasa. Watu ni wengi tofauti tofauti. Kwa hiyo kiukweli kazi ambazo mnazifanya waimbaji zinaonekana kwa watu na watu wanazipenda. Mungu awabariki sana, na hakika hakika yajayo yanafurahisha.
Kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili wa mkoa wa Morogoro tumejisikia vizuri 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 kwa namna ya kipekee sana kwa ajili yako wewe ambao umekuwa na wazo hili. Nakumbuka ni muda mrefu sana uliwahi kunitafuta na kunigusia kwa habari ya jambo hili. Tukawa tunakwepana sana, lakini kadiri ambavyo alikuwa akinitafuta na kunipa hili wazo, nikaona hili jambo lina userious ndani yake.
Na wakati tumeunda hii kamati kwa ajili ya kutafuta hawa nominees, jambo ambalo nilimshukuru Mungu sana, wale waimbaji ambao tunaona wameshaanza kuwa kwa sehemu kubwa kwa Morogoro, walivyokuwa wakipiga simu kuniuliza hizi tuzo zimekaaje, kuna namna ambavyo walikuwa wanarespondi kwa namna tofauti sana. Mungu akubariki sana Bwana Aren. Lakini pia nichukue nafasi hii kusema jambo moja. Jamani, hii tuzo mimi naamini limeletwa kwa nia ya kutuweka pamoja, kwa maana ya waandishi wa habari na sisi ambao tuko kwenye sekta ya nini, ya nyimbo za Injili.